Hi guys, manze, I'm back again. It's your favorite boy Laughkid. Na niko na Night hapa.
Yap.
So umekuaje Night hizo siku mingi?
Imekuwa fiti hizo siku zote eh.
Umekuwa poa? Okay, hiyo ndo poa sana. So Night, unaona venye leo nimekuja kukupeleka place poa. Can you see?
Beach.
Hmm? Unaona venye iko fiti?
Naiona inakaa poa.
So Night, kuna nini fulani hapo hivi.
Mm.
Kuna huyu boy fulani alikuja akaitiwa mechi. Akapanga mechi na demu wake.
Ehe.
Na ilikuwa usiku, ilikuwa demu akuje usiku. So si boy aka prepare kila kitu.
Yeah.
Boy akakunywa Viagra.
Wow.
Ndo akuje aperform vizuri.
Ango, alikunywa Viagra before dem akam.
Si ashaambiwa ashatuma fare. So dem anakuja. So yeye ako ready tu, yani anataka aperform, asiangushe, si unaona?
Yeah. Achape ilivyo.
Achape. So jamaa akakunywanga hiyo stuff. Si jamaa dem unajua amempigia simu nini nini unakuja nini nini. Hey, saa imefika saa 4, imepita 30 minutes dem afiki. Imefika sijui nini dem afiki.
We.
Kupiga simu dem ako off. Jamaa ashakunywa hiyo stuff. Na hii ni real story by the way, it's a real true story guys.
We. Mauano.
We, jamaa kitu ikaleta shida, akaendea mkoro wake.
We.
Imagine akaenda kuambia mamake
Mamake. We.
na ni usiku. So imagine ukiona mtu akipata hizo guts za kwenda kuambia mamake amefanya hivi na hivi, so unaona ilikuwa mbaya.
Kulikuwa kubaya.
So si mkoro wake wakampeleka OC, wakachukua taxi wakampeleka OC. Sijui mi walifanya nini, wakaenda OC. OC ilikuwa karibu, sijui ilikuwa imefungwa kitu kama hiyo. Sijui ni kama ilikuwa imefungwa, sijui nini haikuwa nini. Hey, nakwambia jamaa akaanza kutoa inaitwaje hii pofu, kutoa hiyo nini, ni kama anakufa, ni kama ali overdose pia hiyo stuff, ni kama hakuwa rada na hizo stuff nini, so yeye alikunywa tu.
Eh, kwani ilikuwa nataka kumuua? Oh.
So this guy mamake akaona jamaa kijana yangu anakufa, wakatafuta mtu mwenye anaweza pea huyo kijana, wakakosa. Just imagine mamake alinini huyo kijana, manze kijana akamkula mamake.
We.
We
We.
bana manze, just imagine
We.
we hey.
Hiyo ilikuwa hatari.
Yani hata hiyo kitu hata huwezi fikiria, yani ni kitu yenye hata wewe mwenyewe ukifikiria na si wewe,
Alirape mamake ama?
si ni kitu kama aha, mamake akamkubali nini aokoe mwana kijana yake asikufe. Kijana hakukufa, lakini the next day akaamka, sijui aka nini mamake, unajua yani huwezi ishi na hiyo stuff manze. Kijana akajiua, aka commit suicide.
Akajua. Wow. Yaani aliokolewa asikufe juu ya hiyo Viagra na akajiua.
So imagine, nataka uone hii night. Imagine by the time mamake akubali afanye hivyo na mtoto wake manze.
Kulikuwa kubad. Kulikuwa kumoto.
Yaani bana manze.
We.
We
Hizo vitu watu hawafai kutumia hizo vitu.
so we ungekuwa mamake ungefanya nini?
We hadi mimi sinyeki kwa kiatu ya mamake juu we. Hadi ni ukweli siwezi taka kuona mtu wangu anasuffer.
Lakini bado hiyo kitu ai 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 ai.
Lakini bado mimi siwezi kubali. Ai bana, hiyo kitu ni aibu wewe.
We nakwambia hiyo situation.
Na kwani ana crush at least ange rush kwake.
Si unajua ni usiku. So ni usiku.
Walai mimi ningekuwa mamake ningempeleka kwa crush.
Manze si hata wangemuitia sijui hakuna msichana wanajua huko aende apewe pesa.
Na hiyo place kwani hakuna mademos mama nje, hao wenye wanapendanga hawa watu wa vilabu?
Ama tu dem anajua amuite amuelezee iko hivi kijana anakufa manze, we jitolee tu.
Eh. Mpe.
Ufanye nini?
Wewe hebu jiweke kiatu, ungekuwa
We
dem mwenye ameitwa umpe, ungempea.
manze hiyo situation ni ngumu manze. That situation is hard.
Wewe kitu ni ngumu si eti he.
Manze hiyo kitu ni ngumu. We imagine, imagine, imagine. Like kwa kila part ni ngumu. Kwa mamake ni ngumu, kwa mwenye ataitwa ni ngumu.
Ni ngumu. Maybe hadi huyo kijana alikuwa anaringa, huwezi jua.
We sasa manze pia kwa huyo kijana ni ngumu kukubali ni mkuru wake.
Unapata hadi huwezi Ni ngumu. Lakini ilimbidi.
We manze like hata Hata after hapo hakuna venye ungeishi. Hata sijui kama mamake alisurvive aje. Just imagine community ikijua ulilala na mamako.
Si hakuna shida, inaitangwa love between the son and the mother.
But sio hiyo love, sio hiyo, sio kwa hiyo, sio kwa hapo.
Lakini hadi hapo hivyo inakaa weird.
Si ndio? Okay, mi naelewa hii love ya mamake. Naelewa mamake like hakufanya hivyo ati nini.
Eh, juu ya kijana.
Alifanya hivyo mtoto wake asikufe. Lakini kijana angeishi na hiyo. So what I'm trying to say guys, kitu ya kwanza, hata usitumie, hufai kutumia kitu na mbona alikunywa before dem afike?
Eh, you people hamfai kutumia kitu kabla mtu hajafika. First wait a come then you use it.
Hata hufai kutumia hiyo kitu by the way.
Mbona utumie?
Eh, hii we wenye mnataka kutumia tumieni hiyo kitu ichapanishwe mbio mbio wewe.
Huyo dem anaweza we unafaa kutumia hiyo kitu after dem nimekubali. Dem anaweza angalia venye umekaa aseme we.
Eh. We aogope. Eh.
Aseme hiyo kitu akubali. So guys manze, please guys. Usiwahi ngoja kwanza bet ivane manze. Usijaribu. Na unajua hiyo kitu ndio inaua wazee. Wenye nasikianga walikufa kwa mechi na nini. Inapandisha blood pressure.
Line of duty.
Umesikia kamzae kamechukua dem fulani, so kanataka kaperform, ajikumbushe ujana.
Wewe hiyo kitu upiga tu. We. Vizuri ka kijana. Ka kijana.
We
Haezi.
manze, hiyo ni mbaya by the way. So guys manze, please, kama we ni boy child, usiwahi fanya kitu kama hiyo. Please, usiwahi fanya kitu kama hiyo manze. Usiwahi fanya kitu kama hiyo. Hata ili angetafuna mkombero. Nasikianga mkombero bado ni we.
Komero.
So guys manze, it's been nice by the way.
Kameramani wetu anatumianga.
So please guys manze, take that as a warning manze. And please guys, be careful out there.
Yep.
So see you guys in the next video.